Kwa kila mwaka ulikuwa unakopa trilioni 1, lakini mimi nakuuliza Bwana Rais, hiyo pesa yenye ulikuwa unakopa trilioni 1 kwa kila mwaka umepeleka wapi? Tuonyeshe project, na mimi ningedea watu wenye wanasema two term kwa hii nchi, tuonyeshe project ya William Ruto kwa hii miaka 4, project zote zenye zinapitisha hata zaidi ya trilioni 1, na amekopa trilioni 5, amekopa 5 trillion, lakini amount of projects zenye William Ruto amefanya kwa miaka 4 hakuna yenye inapitisha, ukiweka yote in total, yenye imepitisha zaidi ya 1 trillion. Hii hapa Talanta Stadium ni 45 billion shillings. 45 billion, hata hajagonga 100 b, 45 billion shillings. Aya, tafuta yenye imeisha. Juu hata hii Talanta bado haijaisha. Tafuta. I've seen the president ameanza kuembrace mambo ya town hall. Ameanza kuweka town hall kwamba nilikuwa hapo, anasema kwanza anaanza na health, baadaye aende education, aende sijui ya gani ya agriculture, aende ya nini. Mimi nataka kuomba William Ruto, this initiative is very positive and it is very good, but nakuuliza tu swali moja, after 4 good years right now ndo unakumbuka a year to election, ndo unakumbuka town hall ya maana? Tuseme ukweli, yaani wewe akili yako tu ilikuwa tu ya campaign, si ya kufanyia Wakenya kazi. Hii mambo ya town hall ungeanza mwaka ya kwanza, hata ungekuwa unaipatia period of 3 months, after every 3 months unakaa na town hall. To be sincere, ungekuwa umeperform na ungekuwa umeimplement a lot of policies, because kitu ya maana na mwananchi ni kukupatia feedback kwamba hii initiative umeleta kama serikali inafanya kazi ama haifanyi. But baada ya miaka 4, bwana rais, baada ya miaka 4 andazo tunasema tunakwambia one term, sababu miaka 4 umezunguka hii town hall, ulikuwa unaenda Dubai, tunakuona umepanda ndege umeenda China, umeenda sijui Singapore, umeenda South Korea, umeenda kwa Trump, umeenda kwa Biden, umeenda kwa mzungu mgani, unaenda kufanya town hall uzunguni. Sasa hii ndio umekumbuka year to election kwamba Wakenya ndio wanapiganga kura, si hawa wazungu. Sasa hii ndio umeanza kuleta town hall huku. Sasa mimi nakuuliza, to be sincere, what can you do within one full year yenye imebaki election, na 4 good years umepeleka waste, umepandisha ushuru to the highest. If there is a president who has collected taxes to the highest, ni wewe. For what for? Umefanya nini? Unatuambia oh, barabara ya Maurironi Mau Summit inafanywa. Mimi I'll ask, for 4 good years pesa yenye umeallocate kwa barabara saa hii mpaka saa hii hakuna yenye umelaunch hata moja yenye imeisha. Hakuna. Uhuru Muigai Kenyatta kwa miaka 5 ya kwanza 2013 2017 alifanya barabara tarmac 3,000, 3000 kilometers of tarmac road. Alikuwa ashamaliza yake yote. Wewe tuonyeshe kilomita kwa bajeti yako karibu ya zaidi 800 billion. 800 billion zaidi yenye umeweka kwa barabara. Hakuna hata one major road umelaunch. Unasema bado zinatengenezwa. Ukikuja kwa agriculture, irrigation scheme umezipatia budget, Galana Kulalu, Boru, sijui Arror Kimwarer, zote umezipatia budget zaidi ya bilioni 500, 500 billion umeallocate huko. Ni gani imeisha? Kazi yako ni kutuambia kwamba yenyewe bado maneno inaendelea. Na yeye siku ya kwanza ulisema hivi kwamba hauta subsidize production, nini consumption, uta subsidize production. Lakini hiyo pesa yote umeallocate imeenda waste. Ulikuwa unalaumu Uhuru Muigai Kenyatta ati sababu aliborrow the highest amount of borrowing, yeye ndo alituingiza kwa deni. Kwa miaka 10 Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa aliborrow trilioni 7, 7 trillion ndo ametuachia. Sababu Kibaki aliacha 1.7 trillion na yeye Uhuru akatoka akiacha 8.7. Ukifanya deduction inakuja 7 trillion. That is what Uhuru borrowed for 10 good years. Now to compare hiyo borrowing ya Uhuru Muigai Kenyatta na yako, kwa miaka 4 tu peke yake rais umeborrow trilioni 5, yani 70%. 70% yenye Uhuru aliborrow kwa miaka 10, wewe umeborrow kwa miaka 5, sababu deni sahihi ya Kenya iko karibu zaidi ya 12 trillion. Uhuru aliacha ikiwa 8 point, sasa tumeenda 12 point something trillion. Trilioni 5 umekopa kwa miaka 4, hata mwaka moja haijaisha election yetu, tunajua hata unaweza kopa zaidi. Kwa kila mwaka ulikuwa unakopa trilioni 1, lakini mimi nakuuliza Bwana Rais, hiyo pesa yenye ulikuwa unakopa trilioni 1 kwa kila mwaka umepeleka wapi? Tuonyeshe project, na mimi ningedea watu wenye wanasema two term kwa hii nchi, tuonyeshe project ya William Ruto kwa hii miaka 4, project zote zenye zinapitisha hata zaidi ya trilioni 1, na amekopa trilioni 5, amekopa 5 trillion, lakini amount of projects zenye William Ruto amefanya kwa miaka 4 hakuna yenye inapitisha, ukiweka yote in total, yenye imepitisha zaidi ya 1 trillion. Hii hapa Talanta Stadium ni 45 billion shillings. 45 billion, hata hajagonga 100 b, 45 billion shillings. Aya, tafuta yenye imeisha. Juu hata hii Talanta bado haijaisha. Tafuta hata hiyo Mau Summit ni 200 b.
Tafuta sijui Galana Kulalu zote irrigation scheme hazikaribia hata trilioni ya 300 billion. Hakuna yenye imepitisha zaidi ya 1 trillion, but you have borrowed every financial year, you borrow 1 trillion. Where do you take that money? The best we have seen ni kwamba tunaona marafiki zako wenye wako karibu na wewe wananunua machopa mpya, na siongei kwa ubaya, naongea kwa heshima, Bwana Rais. Niliona wakati wa wedding yako ya Charlene Ruto, machopa zimejaa wanasiasa, kila mwanasiasa alikuja na machopa zimela, yani ilikuwa parking ya machopa. Sasa mi nauliza, hizo trilioni zote ulikuwa unakopa zilikuwa za kununulia wanasiasa machopa? Bwana wa machopa, hakuna wakati yenye wanasiasa wameenjoy kupata pesa kama wakati ya William Ruto. Na sisi tunaomba hivi, hii mwaka moja imebaki, wewe ujue jua hujatufanyia kazi, hiyo pesa yote unaleta, tutakuwa tunasangoja kutoka kwako na tunajisaidia kusimama. Wewe ujue William Ruto, sasa tumeamua biashara yetu na wewe kwa hii mwaka moja ni mo juu tunajua huwezi tengeneza barabara kwa mwaka moja, hauwezi tengeneza masomo kwa mwaka moja, hauwezi tengeneza health kwa mwaka moja. Niliona ukichapa kipindi ya SHA pale. Shida ya SHA ni kubwa bana. Number one, deal na fake hospitals. Number two, hii mambo ya madawa kukosekana kwa mahospitali. SHA isort hiyo. Tunaambiwa SHA inafanya, lakini ukienda bado ukitreatiwa unaenda kununua madawa. So because umeshindwa kudeal na hizo policies, I'm just telling you William Ruto, sisi hatufichi aibu kama watu one term. Tutasangoja kwako pesa na tujisaidie, sababu for 4 good years hiyo pesa umechukua kutoka kwetu ndio hujatufanyia. Sasa ni wakati ya kurudisha mkono, na tunarudisha aje? Utakuwa unafungua mkono ukituita State House, unakuja tunachota pesa, tunaenda tunajipanga, tunachota pesa kwa ule mwenye ana DCS, tunaenda tunajipanga, sababu kwa miaka 4 hakuna kazi umeimplement. So mimi nakuambia makosa ya Wakenya kukuambia one term hakuna makosa, sababu inakuambia hivi, for 4 good years wali expect service delivery, but you failed in all aspects. The only place yenye umeperform, only place yenye William Ruto umeperform ni because ume maintain the same thing yenye ulikuwa nao before 2022, kutupigia kipindi by promises. Mpaka sasa hivi bado unasema kwa miaka, unajua umeshatoka Vision 2030. Sasa unatuambia kwa miaka ya Vision 2060 ati utafanya hii na hii na hii. The only thing ume maintain na umekuwa consistent ni promise giving. Umepeana ma promise bwana. Singapore, sijui umepromise nini, umepromise nini. So mimi nakwambia, as you keep on promising, what we will be doing, biashara yetu na sisi na wewe kwa hii mwaka moja imebaki ni kuchukua pesa na kuweka kwa mfuko, kuchukua pesa yako na kuweka kwa mfuko. Na hiyo pesa si yako. Kwa wale watu wa tutam, wale watu wa tutam watatuona tunasanganya kwa maserikali, kwa ofisi za serikali na hao manini. Sisi hatufichi hiyo pesa, tunaendea jiko miaka 4 hawajatufanyia kazi na hatuna aibu kwa watu wa one term. Tunakuja hiyo pesa tukijisaidia. Nimewapatia notice one full year we'll be taking money from you na tuna invest kwa biashara zetu, because kwa miaka 4 mmechukua pesa kutoka kwetu na hakuna kazi yenye tumefanya. Thank you. Na one time siku zote mimi ndio Sifuna, si nimemaliza hiyo biashara.